لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kabla ya kuanza leo darasa yetu, tuna tambihi mbili, au moja ni ombi na moja tambihi. Ombi ni kwamba kuna ikhwa wengi wanaulizia mwendelezo wa darasa zetu hizi kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini mimi binafsi siwezi kurekodi nikawa natuma kwenye magrupu ya watu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana experience ndogo, ana uzoefu kwa mambo haya kuchokora chokora haya simu na applications na nini na vitu kama hivyo, basi atusaidie katika hilo, katika kurekodi na kutuma katika grupu, kwa sababu kuna watu wananiuliza sana. Kuna ambao naweza nikawajibu na wengine nakuwa siwajibu. Hilo la kwanza. La pili, kwa baadhi ya ikhwa ambao huwa wanapenda kuniuliza kwamba darasa leo ipo au haipo, ikiwa sijakujibu naomba unipatie udhuru. Ikiwa nitakujibu alhamdulillah, ikiwa sijakujibu hata kama message zako naona nimesoma, basi nipatie udhuru. Wakati mwingine nakuwa nimesema nimeisoma message, nasema nitakujibu baadaye, alafu napitiwa kabisa. Kwa hiyo sija kaona mbona shehe bana hajibu. Lakini pia usisahau kwamba wakuja darasani hata kama mwalimu hayupo, thawabu zako ziko pale pale. Lakini inshallah darasa ipo, darasa ipo, isipokuwa atakapotokea udhuru ambao upo nje. Kwa wale ikhwa ambao wananiuliza kwenye WhatsApp au kwenye message za kawaida au kadha, alafu nashindwa kujibu, basi mtanipa udhuru inshallah. Yule ambaye nitakuwa nimemjibu fa biha wa ni'ma. طيب، يقول المؤلف رحمه الله تعالى يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والدليل على موته قوله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. المؤلف رحمه الله تعالى ameelezea kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akmala Allahu lahu din, Allah tabaraka wa taala amemkamilishia yeye dini. Akmala Allahu bihi dina, Allah tabaraka wa taala ameikamilisha dini yake kupitia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya hapo, kwa sababu ndio kazi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kuifanya, kwa alipomaliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, fatawaffahu Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Kwa almuallif anasema wadalilu ala mauti, na dalili ambayo imetumika ndani ya Qur'ani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa. Dalili hii sio kwamba amekufa. Hakuna aya ambayo imekuja kutuelezea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, kwa sababu hiyo aya itakuwa imeteremka kwa nani? Na yule ambaye atakuwa wahi ameshafariki. Kwa aya hizi zinaelezea kwamba atakufa. Kauli yake Allah aliposema innaka mayyitun, hakika ya wewe utakufa, nadharan ila mustakbal. Lakini wakati aya hii inateremka bado Mtume sallam alikuwa hai, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia innaka mayyitun, ay innaka satamut, kwamba wewe utakufa, wa innahum mayyitun, kadhalika na wafuasi wako na watu baada yako kadhalika watafariki. Qala thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, kisha nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama mutahasimiana, kila mmoja atamdai haki yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shahid min alayat alkarima ni qawlu ya Allah subhanahu innaka mayyit, dallat ala mauti nabii sallallahu alaihi wasallam. Aya hiyo imefahamisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa, na kweli baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Qala wannasu idha matu yub'athun, na watu watakapofariki basi hufufuliwa. Yani almuallif rahimahullah yushir ila mas'alati alba'th, mas'ala ya kufufuliwa inaitwa kwa jina lingine inaitwa alba'th wan nushur, kufufuliwa na kukusanywa. Kuna watu watakapokufa wanafufuliwa.
Na Ahlu Sunna wal Jamaa wanaamini alba'thu, mtu anafufuliwa biruhihi wa jasadihi, biruhihi wa jasadihi, kwa roho yake na mwili wake. Mwili vile ambavyo ulivyokuwa duniani vile, yani fulani zaidi minan nas, vile ulivyo ndivyo utakavyokuwa akhera. Kwa alba'th yakunu biruhi wa biljasad. Na kwa nini ahlul ilm wanaitoa faida hii kwamba alba'th yakunu birruh la biljasad raddan ala alfalasifa? Kwa sababu wakiwaradi mafalasifa ambao wanasema innama alba'th yakunu bil arwah la bil ajsad. Alfalasifa wao wanasema alba'thu yakunu bil arwah la bil ajsad, kufufuliwa kunakuwa ni kwa roho si kwa mwili. Kwa mwanadamu atafufuliwa roho yake sio mwili wake. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema mwanadamu atafufuliwa biruhihi wa jasadihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema mwanadamu katika kiuno chake hapa chini ana mfupa unaitwa ajabu dhanab. Mfupa huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna jisma ibn adam kulluhu yabla, mwanadamu atakapokuwa amezikwa katika kaburi lake mwili wake wote utaoza na kuwa ni mchanga, illa hadhihi al'azma, isipokuwa mfupa huo. Anasema faminha yambutun kama yumbitu al-matar al-ashab, au kama qala alayhi salatu wasalam. Na kupitia hicho kifupa kimoja watu watakuwa tena wataota, kwa sababu wanasema ahlul ilm wallahu a'lam, kabla al-bi'tha, kabla watu kufufuka katika makaburi yao patanyesha mvua kwa muda wa siku 40. Baada ya mvua hiyo, faminha yambutun, ule mfupa ambao hauozi, ajabu dhanab, uko chini ya kiuno, ambao hauozi, mfupa huo ndio utakuwa ni sababu ya wanadamu wote kupitia mfupa huo kufufuka. Kwa Ahlusunna wal Jamaa yaqulun, wanasema alba'thu yakunu birruhi wa biljasad, khilafan lilfalasifa, kinyume na falasifa ambao wanasema alba'th yakunu bil arwah la bil ajsad. Qala rahimahullah, wannasu idha matu yub'athun, na watu watakapokufa watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya haya ni kauli yake Allah aliposema minha khalaqnakum, kutoka katika huo udongo tumewaumba, wa fiha nu'idukum, na ndani ya huo udongo tutawarejesha, wa minha, na kutoka katika huo udongo, nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa kwa mara nyingine. Taratan ukhra ay maratan ukhra. Qala wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhana, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah yeye ndio aliyewaotesha kutokana na ardhi, aliyewaumba kutokana na udongo. Thumma yu'idukum fiha, kisha Allah atawarejesha ninyi katika hiyo ardhi. Wa yukhrijukum ikhraja, na atawatoa mtoo. Washahid wa yukhrijukum ikhraja, yukhrijukum ikhraja ay yub'ithukum ba'than, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua. Al-ikhraj min al-ardi, kuwatoa wanadamu kutoka katika ardhi, maana yake kutoka katika makaburi yao. Ikhrajuhum ay min quburihim. Qala wa ba'da al-ba'th, na baada ya wanadamu kufufuliwa, muhasabun, patakuja masala ya alhisaba. Walmuradu bilhisab ha huna wallahu a'lam almizan. Muhasabun ay tuzan a'maluhum, matendo yao yatapimwa katika mizani kwa ajili ya hisabu. Na imetangulia kwamba Allah anapowapima matendo ya waja wake haina maana kwamba yeye hajui nani mwema na nani muovu isipokuwa baada ya kuwapima matendo yao. La, anayapima matendo yao kwa sababu liidhari adlihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kudhihirisha uadilifu wake. Qala wa ba'da alba'thi muhasabun, na baada ya ba'th wanadamu watahesabiwa. Wa majziyuna bi'amalihim, na watalipwa kwa kuzingatia matendo yao. Wa majziyun. Qala wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah aliposema liyajziya alladhina asau bima amilu, ili Allah walipe wale waliofanya mabaya kwa matendo yao. Wayajziya alladhina ahsanu bilhusna.
Na awalipe wale waliofanya mema pepo. Bilhusna ay biljanna, alhusna ni maana ya janna. Qala waman kadhaba bilba'thi kafara, na yule ambaye atakayepinga kwamba hakuna kufufuliwa alba'th. Qala wadalilu qawluhu ta'ala za'ama alladhina kafaru, walidai wale waliokufuru, an lan yub'athu, kwamba hawatafufuliwa. Kwa hiyo mtu ambaye anapinga alba'tha, kufufuliwa, yule ambaye anapinga alba'th, kufufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayutabaru kafiran bihi subhanahu, atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shahid, kwa sababu Allah amesema za'ama alladhina kafaru, walidai wale waliokufuru, an lan yub'athu, kwamba hawatafufuliwa. Kwa anayepinga kwamba hatafufuliwa, huyo atakuwa ni pamoja na hao makufar. Qala qul bala wa rabbi, sema e Muhammad, na apa na Mola wangu, latub'athunna, mutafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtapewa habari. Huna majziyun, latunabbaunna, mtapewa habari kwa yale mliyoyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jepesi kabisa. Qala wa arsala Allahu jamia ar-rusul, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma mitume wote, mubashirina wa mundhirin, wakiwa ni wenye kuwapa bishara wema watu wema na wenye kuwaonya watu waovu. Qala wadalilu qawluhu ta'ala rusulan mubashirina wa mundhirin, tulikutumia mitume ambao ni mubashirina baadhi yao na wengine wenye kuonya. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili sije ikawa watu wakawa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mitume. Qala wa awwaluhum Nuh alayhi salam wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hadha la khilaf baina ahli al-ilm, na ile halina khilafu baina ahli al-ilm kwamba awwalu rasul ni Nuh alayhi salatu wassalam. Kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam kulikuwa na anbiya kabla yake, walikuwa na anbiya kabla yake, Adam alayhi salatu wassalam, kadhalika Idris alayhi salatu wassalam walikuwa kabla ya Nuh, lakini kanu anbiya, walikuwa ni anbiya. Lakini ar-rusul wa kwanza wao ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na ushahidi atataja aya katika Qur'ani na hadithi ya shafaa, pale watu watakapokuwa wanahangaika kwenda kwa Adam alayhi salatu wassalam, watamwambia abuna anta abuna, wewe ni baba yetu, katuombee mbele ya Allah subhana. Watakapoenda kwa Nuh alayhi salatu wassalam, watamwambia anta awwalu rasulin arsalaka Allahu ila ahli al-ard, wewe ni mtume wa mwanzo wa rasul, lakini wewe ni rasuli wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekutuma kwa watu wa ardhini. Kwa Nuh alayhi salatu wasalam ni awwalu man awwal rasul, wa qablahu anbiya, na kabla yake kulikuwa na anbiya wengine. Qala wadalilu ala anna awwalahum Nuh alayhi salatu wassalam, kadhalika Nuh ni katika ulul azmi min ar-rusul. Suala hili la je, katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna ulul azm au hakuna? Wametofautiana wanawachuoni. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema mitume wote wa Allah subhanahu ni ulul azm, mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ulul azm. Kwa hiyo wote ni ulul azm. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wahum jumhur wanasema ulul azm min ar-rusul ni wale watano ambao wanatanguliwa na Nuh alayhi salatu wassalam wa Ibrahim, sio kidaraja au wanatanguliwa kitartibu, sio kidaraja. Ama kidaraja tutaanza chini, kidaraja tutaanza kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, thumma Ibrahim alayhi salatu wassalam, thumma Nuh. Lakini kitaratibu tunaanza na Nuh alayhi salatu wassalam, thumma Ibrahim alayhi salatu wassalam, thumma Musa, thumma Isa, thumma nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam. Hao ndio ulul azmi min ar-rusul. Qala wad-dalil ala anna awwalahum Nuh alayhi salatu wassalam qawluhu ta'ala. Tayyib, Kwa kuwa leo tutamaliza kitabu chetu, hakuna ubaya kuyataja haya, na muda bado upo kidogo inshallah. Kwani kuna tofauti gani baina ya nabii na rasul? Bila shaka kuna tofauti baina ya al-anbiya wa ar-rusul, bila shaka kuna tofauti, lakini tofauti iliyokuwepo, wanaochuoni wametofautiana katika kufarikisha baina yao. Kuna wale ambao wamesema man arsalahu Allahu ila qaumin wa anzala alayhi kitab fahadha rasul, yule ambaye atakayetumwa kwa watu alafu akawa na kitabu, huyo ni rasul. Yule ambaye atakayetumwa tu kwa watu alafu hana kitabu, anakuja kwa sheria ya mtume aliyetangulia kabla yake, fahadha yusamma man nabii. Umefahamiana? Kuna baadhi ya wanachuoni wametoa farqi hiyo, alfarqu baina ar-rasul wa an-nabii. Na kuna baadhi ya wanachuoni wanasema man bu'itha ila qaumin khas, man bu'itha ila qaumin khas fahadha nabii, ikiwa ametumwa kwa watu maalum huyo ni nabii. Wa man bu'itha ila ammati nnas, na aliyetumwa kwa watu wote katika zama zake, fahadha man, fahadha rasul. Farq. Na jamhur ahlul ilm wao wanasema kwamba rasul ni yule ambaye arsalahu Allahu tabaraka wa taala ila qaumin wa amarahu bid-da'wa, ni yule ambaye ametumwa na watu kwa Allah subhana na Allah kwa watu, alafu akaamrishwa akamwamrisha atangaze dawa, fahadha rasul. Lakini ikiwa ametumwa tu kwa watu wake, kisha fakana da'watuhu mahsuratan alaihim, dawa yake ikawa ni wale, fahadha nabii. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu kinaitwa An-Nubuwat, ameelezea swala hili kwa urefu, alafu akasema hakuna taarifu yoyote isipokuwa kuna mashaka. Hakuna taarifu yoyote isipokuwa kuna mashaka. Na mahanafia wao wanasema la farq baina rasulin wa nabii. Kwa arrajih min aqwali ahli al-ilm kwamba kuna tofauti baina rasul na nabii. Faman ba'athahu Allahu ila qaumi wa amarahu bid'wa wa nashri dawa fahadha rasul, yeye anakuwa sawa na kitabu au hana kitabu. Na yule ambaye kwa watu wake tu maalum, fahadha huwa an-nabiy, wallahu a'lam. Kwa Nuh alayhi salatu wasalam awwalu al-mursalin, awwalu al-mursalin. Qala qawluhu ta'ala inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'dihi. Ni sisi tumekupelekea wewe wahi kama tulivyompelekea Nuh alayhi salatu wasalam na mitume wengine waliokuja baada yake. Qala wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilayhima wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilayha, ndio na kila umma Allah aliutumia rasulan, aliwatumia rasul min Nuhin ila Muhammad. Qala ya'muruhum bi'ibadati Allahi wahda, mtume huyo kazi yake alikuwa anawaamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa yanhahum an ibadati taghut, na alikuwa anawaamrisha anawakataza kutomwabudu taghut. Qala wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na tumepeleka katika kila umma mtume akisema mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na jiepusheni na mataghut. Qala waftaradha Allahu ala jami'i al-ibadi al-kufra bit-taghut wal-iman billah, na Allah akafaradhisha katika kila umma kukufuru utaghut na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim, wat-taghut, taghut ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ni kile ambacho Allah ni kile ambacho mja amekipetuka mpaka wake. Ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ni kila ambacho mja amekipetuka hilo jambo, amelipetuka mpaka wake, hilo jambo linaitwa taghut. Min maabudi, sawa sawa katika ibada, au matbu'i, au mwenye kufuatwa, au muta'i, au mwenye kutiwa. Yani ikiwa tuchukulie kwa mfano wa wanyama mathalan, ikiwa mtu anamwabudu mnyama, kwa huyu mtu ambaye anamwabudu yule mnyama, sawa ni ng'ombe au ni punda, kaifa makana, Yule mtu ambaye anamwabudu yule mnyama, huyu mtu tajawaza hadda hadha alhayawan, ameuvuka mpaka wa yule mnyama, kwa sababu mpaka wa yule mnyama si kuabudiwa. Kwa yule mnyama wakati huo utakuwa ni taghut, yule mnyama wakati huo atakuwa ni taghut, lakini hatofasiriwa kwamba ni taghut almal'un, kwa sababu mnyama hana akili, mnyama hana akili kama sayati. Kwa kadhalika mwanadamu mtu ambaye akiwa au mwanadamu anayeabudiwa atahesabika kwamba ni nani? Taghut, atahesabika kwamba ni taghut. Limadha? Kwa sababu wanaomwabudu tajawazu haddahu, wamepetuka haddi yake. Tumeelewana? Au matbu'i, au mwenye kufuatwa, yani tukamweka kiongozi wetu, tukawa sisi tunamfuata huyo kiongozi, fi aqwalihi wa af'alihi, katika vitendo vyake na maneno yake, sawa kanat haqqatan au batilatan, sawa sawa maneno yake yalikuwa ni haki au batil, sisi tutakuwa tajawazna bihi haddahu, kwa yule kiongozi wetu katika wakati huo itakuwa ni taghut. Lakini je, ana dhambi mbele ya Allah subhanahu au hana dhambi? Hiyo itategemea nini? Yeye mwenyewe, kama sayati insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kuna watu ambao wanamwabudu Isa alayhi salatu wasalam, tajawazu bihi haddahu, ndio kwa kufanya hivyo Isa alayhi salatu wasalam anapata dhambi? Aljawabu la, sababu yeye hakuridhia jambo hilo. Kwa itakuja biidhnillah. Qala au muta'in, au mwenye kutiiwa. Qala watawaghit kathira, na mataghuti ni wengi sana. Ruusuhum khamsa, viongozi wao ni watano. Iblis laanahu Allah, kwanza Iblis. Waman ubida wa huwa radhin, na atakayeabudiwa ili hali anaridhia. Kwa yule ambaye anaabudiwa ili hali yaridhii, fahadha laysa taghutan shar'an, sio taghuti kwa sheria, wala hatohesabika kwamba mbele Allah ana dhambi, sababu ya aridhii jambo hilo au hajui asasan. Kwa hawa si katika mataghut. Qala waman daa an-nas ila ibadati nafsihi, na yule ambaye atakaye walingania watu wamwabudu yeye. Waman daa an-nas ila ibadati nafsihi, atakayekuwa anawalingania watu wamwabudie yeye. Waman iddaa shay'an min ilmi al-ghaib, na yule ambaye atakayedai kwamba anajua ilmu al-ghaib. Ilmu al-ghaib haijui hata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kuna tofauti baina iddia ilmi al-ghaib na baina ya wale watu ambao ni muabirun, watu ambao wanaabiri ndoto. Unaweza ukamwendea mtu au mtu kaenda kumwelezea watu ambao wana ibra katika ndoto, kamwelezea kisa, kaja akakwambia fa ikiwa huyo unayosema ni kadha ni kadha mathalan, fa hadha sayamutu maftunan, atakufa ili hali amefitinika katika dini yake, alafu ikatokea hivyo hivyo. Fa hadha laysa min iddia ilmi al-ghaib, hayo si katika kudai elimu ya ghaib, lakini hiyo ni taabiri ya ndoto. Tumeelewana? Ama kudai ilmu al-ghaib, fa ilmu al-ghaib la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna tofauti baina ya taabiru ru'a, kufasiri ndoto. Wako watu Allah amewapa kipawa cha kufasiri ndoto. Tukiwa Fuyushi, bwana mmoja kutoka Shabwa alikuja akamuuliza shekhe mmoja ni mfasiri wa ndoto, akaambia tuna kijana wetu mmoja yuko 1 2 3 4 5, ni mtu ambaye, akasema huyo ataua na yeye atauliwa. Na kweli ikatokea hivyo, ikatokea aliua mtu na yeye akashikwa akauliwa huko alipokuwepo. Wa hadha laysa iddia ilmu al-ghaib, hadha min ta'biri ar-ru'a, ni katika masala ya kufasiri ndoto, na kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kipawa hicho. Qala rahimahullahu ta'ala, waman hakama bighairi ma anzala Allah, na atakayehukumu kwa kile ambacho akikiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutagusa katika baadhi ya durus dhawabit za kisheria katika kumhukumu anayehukumu kwa sheria isiyo kwa Allah kwamba sio Muislamu. Qala rahimahullahu ta'ala, wadalilu qawluhu ta'ala la ikraha fi ddin, hakuna kulazimishana katika kufuata dini. Aya hii inatumika na baadhi ya watu kwa maana mbaya, maana ya kwamba ukimnasihi mtu akikataa basi achana naye. Kuna msemo wa Kiarabu unasema da'i lkhalqa lilkhaliq, waache viumbe bwana kwa muumba wao bwana, utawalazimisha nini shehe bwana wewe? Una nini? Hapana, hiyo sio maana yake.
Maana kwamba la ikraha fi din ni kweli kabisa, hautakiwi mtu kumuingiza katika Uislamu kwa nguvu, na ndio maana Waislamu wanapoingia katika mji kwa ajili ya kufanyia fath, wanawakhiarisha wasiokuwa Uislamu ihda thalathin, ihda thalathin, moja katika mambo ya matatu, imma aljizya, ima wakubali kutoa jizya, si ndio? Au jambo lingine, mambo matatu
أن تسلم.
Imma aljizya wa imma alislam wa imma alharb. Kwa maana jeshi wanapoingia, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma jeshi kubwa, alikuwa analituma sijui wapi, nimesahau, wallahu alam, alimuhusia mambo matatu. Kiongozi wake alikuwa ni Zaid bin Haritha, akamnasihi mambo matatu, mambo mengi, lakini miongoni mwayo ni haya matatu. Unapoingia katika mji, fa khayruhum baina thalatha, imma aljizya wa imma alislam wa imma alharb. Kwa Uislamu la ikraha fi din, ni kweli mnasara au Myahudi hawalazimishi kwamba lazima waingie katika Uislamu, imma an tuslim wa imma qatalnaka, la la, la, imma an tuslim wa imma bakia wewe na dini yako, lakini tuti aljizyata lilmuslimin, Waislamu utawapa jizya. Wakikubali hilo, ni haki kwa Waislamu, haki ya wajibu kwa Waislamu kuwalinda wanasara ndani ya nchi yao, na wao waendelee na ibada zao ndani ya nchi ambayo Waislamu wameifungua, kwa sababu wamekubali kutoa jizya, wamekubali kutoa jizya ila daula alislamia. Hii ndio maana ya aya hii, sio baina yetu sisi Waislamu na kuna sihi na mambo ya mukhalafati. Uniambie shekhe, la ikraha fi din, aya utakuwa hujaielewa kweli. Sikulazimishi, lakini na kuna sihi. Ikiwa mukhalafa wako ni mukhalafa wa kisheria na uelewi, na kuhama na kufanya alhajar, na kufanyia alhajar, ipo swala la kuamana lipo, si kwa matamanio, lakini sio kwamba unamuhama tu Muislamu mwenzako kwa sababu ya jambo liko katika nafsi yako, la, kwa sababu ya dini. Qala la ikraha fi din kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, umeshabainika uongofu na uovu na upotevu. Qala faman yakfuru bit-taghuti, yeyote ambaye ataupinga utaghuti, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, atakuwa ameshikamana na kifungo kilicho madhubuti. Qala wa hadha maana la ilaha illa Allah, na hii ndio maana ya la ilaha illa Allah. Qala wa fil hadithi, na katika hadithi, ay wa fil hadithi sahih, na katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume anasema rasul amri, kichwa la jambo letu, yani jambo letu msingi wake alislam, wa amudu, na uti wa mgongo wake ni as-sala, ni sala, wa dharwatu sanami, na kilele chake. As-sanam ni ile nundu ya ngamia, ndio maana ya as-sanam, na dharwa maana ni a'la. Kwa dharwatu sanami, kilele cha nundu ya ngamia, kwa kilele cha jambo letu hili la Uislamu ni aljihadu fi sabilillah. Qala wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa leo insha Allah tumeisha tumaliza al-usulu thalatha,